Hapa kwa sababu ya kitu moja, kujenga kanisa na ile umoja wako nayo. Mumewaona wale viongozi hapa, members wa committee ambapo Mheshimiwa Francis ako. Tunataka kuiga ile message Mheshimiwa Rais alituambia. Alisema fanyeni kazi constituency zenyu. Kwangu mimi sasa nafanya kazi kaunti yangu, lakini kwa sababu nataka kesho kiongozi ya wengi akuje na maseneta wengine, lazima tutembeleane. Kwa hivyo tutaiga ile advice ya president, tutembee Kenya mzima ili tuambie Wakenya tunafaa kufanya kazi kama Wakenya. Saizi tukiongea, Mheshimiwa Rais na deputy wake Rigathi Gachagua wako pale Nakuru wakiendelea na mpango wa kanisa. Hiyo ni kuonesha ya kwamba tunafaa kukue Wakenya. Tusianze kuleta ile siasa yetu ya ndogo ndogo, eti hapa sijui tuko hapa Bomet, sisi tuanze yetu ya Bomet. Tumesema tutaiga vile tulielezewa na Mheshimiwa Rais. La pili, kutoka Nandi, huyu msichana wetu hapa Marian, mumesikia kitu amesema. Finance bill, sisi tumeitwa bunge Tuesday. Kiongozi ya wengi hapa Aaron ameita special sitting ili tuende tupitishe pesa ya kukuja kwa kaunti zetu. Pia tunafaa kuhakikisha ya kwamba ile pesa tunakuja kwenda kugawa ikuje hapa kaunti ni ile inakuja kwenyu kama wananchi. Kwa hivyo kamati ile ilikuwa inahusika, wamezunguka, wamepata maoni ya watu, ile vipengele karibu 60 na kitu zote ziko sawa. Ile mbili, tatu, nne watu wamesema, "Oh, tumefinyana hapa kidogo, tumefinyana hapa," hiyo wataiangalia kwa sababu tunahitaji pesa kama serikali ya Kenya Kwanza, ili CDF ikuje ijenge shule, tupate kidogo ibaki, tukuje tujenge kanisa, tupeane bursary. Na nataka kuwaomba, saa zile wakitembea kutaka public participation, mseme ile tunafaa kusema, ili wabunge wakiendelea bunge pale wanapitisha ile maono imetoka kwa wananchi. Kwa hivyo nataka kuwaomba pia nyinyi waheshimiwa, vile wameongea, tuweze kuongea ili tupitishe sheria yenye inakuja kusaidia pesa ikuje kwa mwananchi. Hiyo finance bill sio eti ni mbaya. Kama ni kipenge moja mbili, hiyo tutarekebisha ili serikali ipate pesa ifanye kazi ya wananchi.
Yale mambo inaendelea Kenya, lakini mimi nikiona, maoni yangu itakuwa chache sana. Ya kwanza, kuna hii conversation ambayo sijui imetokea wapi ya mambo ya ugawi wa rasilimali ya Kenya. Tuko na wengine wako kwa sijui one man, wengine wako 1 kilometer, na hii one man hakuna one woman. Sijui ni gani ni gani. Mimi niwaambie, in my opinion, that's a very useless conversation. Why is it useless? It is useless because this is not the time for that conversation. Revenue formula is done by the Senate. The generation formula ambayo inatumika kwa sasa tulipitisha Senate 5 year, almost 4 years ago. Na kupitisha, it took us more than 10 weeks na sarakasi mingi sana. Kama mnakumbuka, serikali ile ya Uhuru Kenyatta ilienda mpaka ikashika senators, ikaabduct wengine. Hata seneta ule alikuwa wenu hapa, Senator Langat, alishikwa na kuwekwa kwa gari mpaka kuletwa mpaka hapa Bomet, wakisimamia haki. Kwa hivyo sio kitu rahisi, na hii conversation itafanyika Senate ya Republic of Kenya. Mimi kama majority leader natangazia taifa, sababu hii ni kazi yetu, msitunyang'anye, hatujawaambia imetushinda. Kama Senate tutakaa na tutaangalia na tukubaliane ni njia vipi ambapo tukigawa mali ya Kenya inafikia kona zote za Kenya na kila mwananchi anaridhika na tunakuwa na taifa bora. Kwa hivyo mambo ya kurushiana maneno kwa maTV na kusema mimi ni wa hii, mimi ni wa ile, hiyo ni mambo hewa mnaongea. Hakuna haja ya kushindania huku nje, na ni mambo tutamaliza pale bunge na dunia iendelee. Kwa sasa tuweke bidii tuhakikishe kwamba wananchi wetu, sana sana sisi ambao tunatoka katika upande wa serikali, ile ahadi ambayo tulitoa bado hatujatimiza. Wananchi wanatungojea kwa hiyo, kwa mambo ya stima, mambo ya barabara, mambo ya maji, masomo kwa watoto. Hapo ndio tunafaa tuweke nguvu yetu, tuone ni vipi mwananchi wa kawaida maisha yake itakuwa bora. Hii ingine yote ambayo tunasema haina faida kwa sasa, na mimi nataka wananchi waangalie kwa ukamilifu. Kiongozi yeyote ambaye kwa sasa anatumia nguvu yake kuongelea mambo ambayo ni tofauti na ile ambayo tuliahidi, nyinyi mtayarishe mahali, muandike mahali. Siku ile itafika, siku ya kusahihisha mtihani, hata msisome answers yake, mumwekee wrong na zero, akwende nyumbani.
Sababu hajui ile kitu ambaye yeye anafanya. Kwa sasa tuweke focus kwa kazi ile ya mwananchi. Sitaki kusema zaidi.
Owelel oketwon moneyot age aeku sini anegen kekonon ng'echeret asubuhi na tiengei tumdo nekobo betutab raini. Hata mimi nitatoa mchango ya 50,000 ndio iweze kusaidia kanisa.
Father Moses na Wakristo wote wa kanisa, chief guest wa siku ya leo, Mheshimiwa. Tumsifu tena. Ongikatkei eleino. Angen ale kakoit sait non kakeshororse ako kimoche rabisiek amun kimoche ketech kanisa. So nitafupisha sana. Viongozi hapa wameongea na nataka kushukuru Mheshimiwa Ambassador kwa sababu ya mpango hii ya siku ya leo. Ongetesta en ibo yeu. Nataka kusema asante kwa sababu kingeng'alal ak Mheshimiwa Ambassador akakubali. Akasema
na waumini wote wa kanisa hii, naomba tusalimiane, tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Asante. Mimi naona masaa kweli imesonga na betri imeanza kukua low.
Ile ya juzi kidogo nilienda kusalamia Pope. Pope akanipatia baraka, akaniambia nikifika huku Kenya nisalamie. Nikimalizia sababu ya saa, nataka kuambia ndugu zanguni, kwa hii mambo ambayo inaendelea kwa taifa, isha card. Ongetil kadinik, simutai kait kekut sirimbit, ketien numbers eng olep Bomet ak olep Kipsigis komugul. Asante. Shika pesa yao. Tukianza na majority leader. Haya, sasa ile majority
PS. PS huyu ambaye mnamuona alinipatia ofisa wa civil registration Sotik.
PS Aurelia kakokonech silingisiek 100,000.
Kongoi Chepkalel en toekyok chekakomutwech raini. Kongoi chemengechen ak cheechen. Tunawashukuru madancers wetu, masangas na hata makatekista wetu.
Chief, arsolaek ak directorisiek ak kirwokik, otokotin en Chebilat.